Mimi kwa uwezo wangu nataka timu ile iliko Dar es Salaam, utajua nishafunga Yanga. Ndio kufunga timu hii kuja huku Zanzibar. Mimi nasubiri timu ile iliko Dar es Salaam, timu nenzetaka.
Labda umefunga mabao mawili ambayo yamewezesha Azam kushinda mabao 3-0 dhidi ya Yanga, labda unajisikiaje kwa hilo kwanza?
Mimi kila siku najisikia comfortable. Kama sifunge ni assist najisikia raha tu. Because tunafanya kazi na wazio na marafiki mu ground, so mimi siwezi kushinda peke yangu mu ground, naweza kushinda as a team. Kama tusharuza ruza as a team, kama tushashinda as a team. Siwezi kucheza peke yangu mu ground.
Mabao ya kwanza kwenye mashindano toka usajili unaanza msimu, labda hii inakupa changamoto gani kuelekea mechi zijazo?
Changamoto bado ndiko na ma challenges ya kuli FA Cup, kuli ligi, so kuli changamoto nyingi sana leo ninasubiri ligi.
Umebakisha mechi mbili dhidi ya KVZ na Malindi, labda unajipangaje kuendeleza moto ambao umeanza?
Chikubwa ni kuiandaa vizuri na timu yetu na mwalimu wetu na wachezaji wetu. Tutashinda ma mechi yote haya.
Mimi la mwisho tu, labda mna mechi pia na Yanga kule ya Ligi Kuu Tanzania Bara Dar es Salaam, labda
Hivyo nishaelekeza huyu ati hii tunacheza na Yanga Africa. Kwa mimi siweze kuwa muhistiri yangu nishafunga Yanga, haina kufunga Yanga, bado kufunga Yanga. Yanga yenyewe iliko Dar es Salaam. Ushanielewa?
Labda umeonaje vijana wa Yanga ambao wameingizwa?
Waliko vizuri 100%. Waliko vizuri.
Tumeona goli la kwanza kama hujashangilia Chirwa.
Goli ya kwanza siweze kushangilia because hii timu ni Yanga, bali ni Yanga ya vijana. Leo nisifanye makusudi kushangilia nao, siweze kushangilia. Bali nataka nikutane na Yanga yenyewe. Ero nione uwezo wangu nomba pali Yanga yenyewe na pali Simba, nione uwezo wangu. Kama uko sawa, uko sawa, hapo nitaona hapo hapo.
Lakini game ya leo umeionaje kwako wewe?
Ya kawaida tu. Ya kawaida tu, naona ya kawaida tu.
Na unawazungumziaje timu ya vijana ya Yanga?
Waliko vizuri wote, wanacheza vizuri, waliko vizuri tu.
Wamepata challenge kubwa sana.
Ni bahati ya kufunga tu iweze hawana. Bali wanacheza vizuri wote.
Mchezaji gani unaweza ukampa
Wote wote, wote na 100% wote.
na waachie message yoyote basi mashabiki wa Yanga? Unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga, huyu ni mpira. Unaweza kujiamini mwenyewe because huu mromo una nguvu, unaweza kuongea hapa, kesho vinaweza kufanikia, kesho haviwezi kufanikia.
Fanikiwa.
So mimi ni mpira tu, mimi Yanga nishaichezea, ni timu nishaichezea muda mrefu, miaka 2. Again kama Mungu atapenda, mpira ni maslahi. Maybe naweza kurudi, maybe naenda kwenda kusimba, naweza kutoka nje tena. Ushaelewa?
Kuelewa.
So mimi Yanga natakia kila heri iendelee kucheza vizuri. Haya po.
Na kwenye ubingwa wa ligi kuu nafikiri mwaka huu ana nafasi ya kuchukua ubingwa.
Nafasi ya kuchukua ubingwa Yanga Afrika ipo. Kila timu ya kuchukua ubingwa fasi ipo. Hivi ni Azam fasi ipo, hivi ni Simba fasi ipo. Ubingwa bado.
Ubingwa bado.
Bado ubingwa.
Asante.